Wa Juma. Tukio lilitokea muda wa saa 5 usiku, kishindo kilitokea kikubwa, na baada ya hapo tukaingia ndani. Kufika ndani tukakuta msichana mmoja na mvulana, hali yao si nzuri, tukawakimbiza hospitali na matokeo yake wamepoteza maisha kwa sababu ya mbuyu kuanguka, umewaangukia. Huu umedondoka kutokana, umechoka kutokana hali yake si nzuri, nadhani unaonekana huu unahitaji kuondolewa kabisa kwa sababu hii ni hatari. Yaani watu japokuwa walikuwa wanaishi, lakini kiukweli walikuwa wanaishi katika mazingira magumu. Alifika mbunge, amefika na diwani.
Laurent, natokea Kinondoni Mkwajuni. Kama mnavyoona hapa Kinondoni Mkwajuni, hili tukio lililotokea la huu mbuyu. Nadhani huu mbuyu kwamba nadhani ushaua hapa, ushatoa maafa. Nadhani hapa mnavyoona kwamba umekaa kihatari hatari. Na sisi majirani, na kama majirani na huu mbuyu jana yenyewe familia zetu hazijalala hapa, wengine tumezihamisha familia zetu kutokana na hii hatari. Kutokana hapa tunavumilia tu, ila hali ya upepo utakapokuja inaonekana huu mbuyu muda wote uko hatarini. Kwa hiyo kama serikali sisi tunaiomba kama wananchi wake itusaidie ili tuondokane na hii hatari, kutokana mpaka sasa hivi kuna watoto wadogo wanaocheza, watu wanaopita barabarani, na hii hapa nyingine nyumba za watu ambazo ziko mbali kidogo. Ina maana ikitokea maafa atakayotokea zaidi na zaidi. Na kabla ni haijatokea lingine, tunaomba serikali itusaidie mapema ili tuweze kuepuka mengine. Na maana kutokana na tukio la jana watu wawili wamekufa. Wamekufa hapo watu wawili. Kabla haijatokea maafa mengine ya watu wengi, tunaomba serikali itusaidie sana.
Aya, mimi naitwa Amida Juma, mama mwenye nyumba. Kwa hiyo serikali tunaomba, imebakia miti mitatu na miti yenyewe iko hatarini. Kwa hiyo tunaomba serikali mtusaidie, hii miti ikatwe, maana iko hatarini hii miti. Kwa hiyo tunawaombeni serikali. Na watu wamepoteza maisha, mtu na mume wake wamepoteza maisha, mke na mume wake. Wakujeruhiwa hamna, ndio hao waliokufa. Mpangaji wangu ndio alipoteza maisha.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.